Kumbuka kesho ni kilele cha Simba Sports Club katika dimba la Mkapa, Dar es Salaam, na moja kati ya mambo makubwa wanayofanya Simba kila eneo ni kuleta hamasa na hamsha hamsha. Basi tawi la Simba Bunju A lipo hapa hospitali hii ya Bunju wakiendelea kufanya usafi kama unavyotazama, hii ikiwa ni sehemu ya hamasa kubwa sana, na mara baada ya kutoka hapa basi wataelekea Mbweni kwenye kituo cha afya kwenda kwenye kituo cha watoto yatima kwenda kutoa misaada mbalimbali. Hii ni hali halisi kabisa ya wanachama wa tawi hili la Simba Bunju A wakiendelea kufanya usafi. Kumbuka kesho ni kilele cha Simba Day kwa Mkapa na tayari tiketi zote zimemalizika. Tuko hapa JamaTV kwa ajili ya update mbalimbali. Hii ni hali halisi kabisa.
JamaTV tuko hapa na sasa tupo na mmoja mwanachama klabu ya Simba Bunju A, na hapa tupo katika kituo cha afya kama tulivyokueleza hapo mwanzo. Atuambie mawili machache nini kimepelekea kufanya haya mambo. Tuanze na jina.
Kwanza naitwa Julius Joseph Gesala, ni mwanachama wa Simba Sports Club hapo Wekundu wa Bunju A. Kilichotupelekea kufanya usafi Bunju A ni hamasa ya Simba Day. Ni hamasa ya Simba Day ndio imetufanya tufanye usafi ili kuhamasishana kwenda uwanjani siku ya kesho Jumapili. Ndio kitu kilichotupelekea sisi kufanya usafi Bunju A hapa, kuungana na wenzetu hospitali ili kuonesha umoja wetu.
Na sasa tushawasili Mbweni katika kituo cha kulea watoto wetu yatima baada ya kutoka pale kituo cha afya cha Bunju A na zoezi likisimamiwa na tawi la Simba la Bunju A. Karibu sana.
Kidogo. Simba. Kwa wale ambao hawanifahamu, naitwa Othmani, ni mweka hazina wa tawi la Bunju shule, Bunju A shule. Kwanza kabla ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika siku ya leo na kutujalia tumefika hapa kwenye kituo chetu cha ndugu zetu wadogo zetu wanaishi humu. Sio lazima tu mpaka ifike siku ya Simba Day ndio useme kwamba tuje kuwasalimu wadogo zetu, watoto. Watoto. Kwanza. Binafsi na waahidi nitawatembelea kila baada ya miezi miwili. Na kama kutakuwepo na wengine ambao watakubaliana na jambo hili, tutaungana wote, tutakuja kwa pamoja, maana wanasema nguvu moja. Jambo la pili, nimeuliza hapa kama kuna mtu anaitwa Othmani. Othmani nimeambiwa, lakini ashakuwa mkubwa kidogo. Kuna mtu anaitwa Amina? Yuko wapi? Amina njoo. Amina, unasoma darasa la ngapi? Darasa la tatu. Unasoma hapa hapa darasa? Darasa la ngapi?
La tatu.
Haya. Amina, mimi nitakuwa ni mwanao. Mimi ni nani? Wewe ni mama. Umesikia? Haya. Simba. Simba. Amina, nitakuletea zawadi ya shule. Umesikia? Jamani, sio kwamba nimewatenga, hapana. Amina ni mama yangu. Haya, nyote mwisho wa mwezi huu nitawaletea zawadi za shule. Kuachana na zawadi ambazo mtapewa na wanasimba, mimi naahidi mwisho wa mwezi huu nitawaletea zawadi za shule. Simba! Amina kapumzika. Kitu kingine nachopenda kuwashukuru ni wanasimba kwa kujitokeza. Hii ni wiki yetu na ni siku nzuri, na kesho ni kilele cha Simba Day. Viongozi, kunapokuwa na shida, nadhani namba zetu za viongozi unazo. Naomba ututaarifu panapohitajika msaada, panapo majaliwa. Sisi kama wanasimba Tumekaa, tumeamua kujizatiti hapa, kutakuwa ni nyumbani. Hapa patakuwa ni nyumbani muda wowote, saa yoyote, tutakachojaliwa tutakileta. Simba, naona kama maneno yananiishia.
Simba. Simba. Jamani, kwa heshima naomba nimuite mwenyekiti mstaafu, mwanzilishi wa tawi letu, naye aje aongee chochote hapo. Karibu.
Napenda nitoe shukrani kwa uongozi wa kituo hichi kwa kutukaribisha tukafika mahala hapa. Pili, napenda kutoa shukrani na kujipongeza sisi wana Simba. Sina mengi, nawapenda sana watoto.
Simba. Naomba kaka Dula.
Simba. Simba. Watoto. Naitwa Abdul Adam Thabiti. Natoa shukurani kwa kituo hiki kwa niaba ya viongozi wote waliotangulia wa tawi la Simba Bunju A. Pili, napenda kujumuika na watoto waliopo hapa pamoja na wenzangu. Lingine, tutaendelea kuwatembelea watoto hawa kwa kadri tutakavyojaliwa. Kwa kile tutakachokuwa nacho tutakuwa pamoja nao. Kwanza, tawi letu liko jirani na hiki kituo. Kwa hiyo tutajitahidi mara kwa mara. Simba, asanteni sana.